Mahakama inatoa hukumu kwa ndugu Geoffrey Kamanga kufuatia kosa la kushindwa kulipa deni lake analodaiwa na CRDB. Mshtakiwa anayefuata Harmonize. Wewe una makosa mengi sana. Moja, uligombana na Baba Levo. Mbili, uligombana na Mwakinyo na mengine mengi kama tisa hivi.
Yote tisa ila kumi.
10, benki ya CRDB inakudai kiasi kikubwa sana cha pesa.
Usisahau pesa maua.
Unadaiwa kiasi cha shilingi milioni 113 za Kitanzania na umeshindwa kulipa, alafu unasema pesa maua.
Kifupi nafunika kombe nikamili kesho nayo siku.
Inatakiwa ilipwe leo na unaonekana wewe huna malengo ya kulipa.
Kuna muda naweka malengo.
Unaweka malengo ya kulipa? Tangu lini wewe ukawa na malengo?
Kama jana na juzi.
Sawa, kama unaona ukilipa deni la shilingi milioni 113 utafilisika, leo CRDB Bank lazima ikufilisi.
Nikianguka nitainuka tena, so usishangae.
Sisi kama mahakama hatuangalii kuanguka wala kuinuka. Tunachokikusudia na kukitazama ni benki ya CRDB walipwe pesa yao. Na utatuambia ni nani anakumalizia pesa zako, au ndo Posh Queen?
Bila yeye siwezi toboa.
Huwezi kutoboa bila yeye. Sasa katika hukumu zilizopangwa ni pamoja na kunyang'anywa Posh Queen.
Hawaniwezi, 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 hawaniwezi.
Kama unataka Posh Queen asichukuliwe, lipa hilo deni la CRDB. Na leo utatuambia ulipata changamoto gani hadi ukaenda kukopa.
Sikuwa na umeme wala kebo.
Kwa hiyo hela yote takriban milioni 400 iliishia kwenye umeme na geto.
Mikeka hiyo, mikeka hiyo, nikiwaza moyo unadunda tena.
Aha, kumbe ulibeti. Sasa leo tunataka utuachie kitu kama rehani. Unatuachia nini kama zamana yako?
Hizi moja t-shirt na yebo. Eti leo
Yaani unadaiwa milioni 113 taslim za Kitanzania, alafu unataka uache zamana t-shirt na yebo? Naita polisi wakufuate nyumbani kwako.
Sidhani kama nitapona.
Yaani hapo usifikirie kupona, wanaenda kukufilisi kabisa kila kitu. Sijui nani atakudhamini.
Wanangu wa mtani mniombe, ivitani mchana na usiku.
Utajua mwenyewe ndo ulichokitaka.
Na huwezi kuvuna usichokipanda.
Leo unaenda kufilisiwa nyumba yako, maaskari wapo tayari. Kamanda, mahakama imepitisha hukumu hii. Ninaomba kalamu na mhuri niweze kusaini hukumu hii iweze kupitishwa.